Unaenda kuwapiga refa kwamba wao Waarabu maisha yote wao. Ndio maana Waarabu sasa hivi tunawashika, hawafanyi vyovyote, zetu nao, umeelewa? Kwa hiyo hiyo vita wanaitaka wao na sisi tunaitaka, tutawakanyaga hapa hapa kwetu, hapa hapa. Goli la jioni tafsiri yake sisi ni mabingwa, sisi ni mabingwa, na mashindano hayo sisi hatuishii kwenye makundi. Mashindano haya sisi tunaenda kwenye nusu kwenda mbele, fainali, sio kwenye robo wala sio hatua makundi. Na wao wenyewe wao wanajua kama wao ni wadogo, ndio maana kwenye hatua hii wanatufanyia kile inafigisu. Mpira umechezwa kwa sababu kila mmoja alikuwa na target zake, kocha alikuwa na target zake, wachezaji wamefanya kile ambacho wameelekezwa na walimu. Kwa hiyo kilichofanyika ndo kile. Kwa hiyo zile ni target tu za mwalimu. Kwa hiyo matokeo yale kwetu sisi ilikuwa ni sahihi, kwa sababu wale watu muda wote walikuwa wanatafuta target za kutufunga ili wao wanazuia. Kwa hiyo walikuwa wanazuia sana, wanapoteza muda sana. Kwa hiyo target ya mwalimu ni kuwafanya sisi muda wote tunachezea mpira pasi na kuwagonga. Sisi ilikuwa tuwagongi. Lakini baada ya kuwafunga ile goli wakaona hapa tena hakuna tena muda wote zaidi ya kufanya fujo. Lakini hizi pointi tatu ni za kwetu, sio za kwao.
Nataka tuwape kitu kimoja. Kuna muda mashabiki wa klabu ya Simba mlikuwa mmekaa kimya, hamjiamini, hamna furaha mpaka goli lilipoingia hapa. Una neno gani kwa benchi la ufundi ya klabu ya Simba na ni mapungufu gani dirisha dogo Simba waizingatie?
Unapoona washabiki wamenyamaza kimya, maana yake ni kwamba inaleta tafsiri kwamba mechi ya nyumbani hata ukisuruhu umepoteza. Mechi ya nyumbani unatakiwa ushinde, sio kusuruhu. Umenielewa? Hautakiwi kupoteza kwa namna yote, aidha suruhu au kufungwa. Kwa hiyo mpaka tunapata suruhu, sisi ilikuwa tuna mawazo, tunaweka makelele kwenye mabenchi, kwa maana kwamba tunatamani tushinde. Leo hii tumepata goli, imetuamsha kama washabiki, lakini baada ya hapo tunaona zile fujo ambazo wanazifanya Waarabu ndizo wanazifanya tena hapa. Kwa hiyo fujo kama hizi si hatuwezi kuzikubali. Umeelewa? Hizi ni dhuluma za wazi, kwa maana kwamba kila leo Waarabu wataka wawe wao, wawe wao. Kwa hiyo kile kitendo cha kusema wawe wao tu sisi hatuwezi kukubali na hilo.
Mapungufu yako maeneo gani kwenye mechi ya leo mchezo wa Simba yako japokuwa mmeshinda?
Mapungufu yangu mimi yalikuwa kwenye umalizaji. Mapungufu yangu mimi yalikuwa kwenye umalizaji. Umalizaji wangu ulikuwa ni sifuri. Na hasa pale alipotoka Ateba ambaye mipira mingi ikipigwa kwake yeye inamfikia. Mipira ile ilikuwa moja kwa moja ifanye nini? Ilikuwa haichezwi tena. Umeelewa? Kwa hiyo hapo ndipo palipokuja kuwa na mapungufu. Lakini baada ya kuingizwa beki wetu huyu wa kushoto ndiye alikuja akaleta pumzi kwa Simba, badala yake tukawafanyia ambao tumewafanyia.
Lakini safari yenu mnaionaje kwenye kutafuta hatua ya robo finali? Kwa hiki ambacho mmekionyesha.
Safari ni kubwa. Safari ni kubwa. Hii safari ni endelevu na tutaendelea kuiendeleza hii safari. Sisi hatuishii hapa. Hii hatua tumefika muda mrefu. Kwa hiyo sisi hatua inayofuata ni nusu kwenda mbele. Hatuwezi kupoteza hapa kirahisi rahisi nyumbani. Asanteni sana.
Uwanja wa Benjamin Mkapa ni tafrani, vurugu mechi. Unaweza kushuhudia wachezaji wa Yanga, wa Simba wanatoka wanashabikia. Namuona Shomari Kapombe kwa mbali. Show me the way, show me. Hatujajua goli kafunga nani, lakini tayari klabu ya Simba wanapata alama tatu muhimu na kufikisha alama 7 mpaka sasa, na goli la mama litafanya kazi leo. Klabu ya Simba inatoka na milioni 10 ya mama, lakini wachezaji wa Tunisia, klabu kutoka nchini Tunisia, naona wanatupa mikono wakiwa hawafurahishi na matokeo, lakini tayari wameumia goli 2-1. Unaona vurugu zile kwenye geti. Naona watu wa usalama wanajaribu kutuliza ghasia, lakini hii ghasia haijaletwa na klabu ya Simba. Hizi ni ghasia ambazo zinaletwa na wachezaji na mashabiki wa klabu hii kutoka nchini Tunisia. Tupo kwa mbali, lakini naamini hicho tunachokiona angalau kinakupa picha namna ambavyo Benjamin Mkapa imekuwa ni kimwemwe kwa Watunisia. Waamini walitegemea wangepata sare, lakini mpira dakika 90 aishi mpaka aishe. Klabu ya Simba wameonyesha ukubwa wao baada ya kuwashenyeta goli la pili ambalo limewaumiza sana Watunisia na kuonekana kuvurugwa vichwa na Watunisia mchezo huu tangu mwanzo. Baada ya kupata goli moja wakaufanya mchezo uonekane kuwa sio mchezo. Kwa nafasi kubwa waliufanya mchezo uonekane kuwa ni kitu mchezo ni mbaya baada ya kuwa matukio mengi ya kupoteza muda na mambo kama hayo. Wamekuwa wakimlalamikia mwamuzi mara kwa mara, lakini pia wamekuwa wakifanya hili na lile katika kutazama uwanjani kwa mbali, bado hapako sawa sawa. Bado hapako sawa sawa. Sunderland alikuwa hapo mzabuni wa jezi za klabu ya Simba Alikuwa anatoka kichwa chini, lakini ghafla aliposikia goli alirudi mbio kama mwanariadha. Kama mwanariadha kutoka nchini Kenya, Ethiopia, alikimbia mbio fupi kwa spidi kali sana. Unaweza kushuhudia watu wa usalama, uwanja Benjamin Mkapa. Hakika mtazamaji ambaye uko nyumbani ama ambaye unaangalia kwenye TV huwezi kuyaona matukio yote, lakini haya unapata bahati kupitia vyombo mbalimbali vya habari tukiwapasha habari zinazoendelea hapa. Sintofahamu ni kubwa. Baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba, wale waandamizi wa klabu ya Simba wao wamekaa kimya wakiwaacha shirikisho la CAF wafanye kazi yao, waamuzi wafanye kazi yao, lakini waamuzi wametolewa kwenye usalama, kwenye ulinzi mkubwa sana. Na ni hali isiyo sawiri, unaweza kusema ni hali mbaya kwa maana nyingine. Mnyama Simba amepata ushindi, lakini Waarabu wanaonekana kutokuwa tayari na matokeo haya.